Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Simba Hamis Kilomoni amemwita mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji almaarufu kama Mo mezani ili kuweka mambo sawa kwa maslahi makubwa ya klabu yao. Kilomoni amekuwa akionyesha msimamo wake juu ya mfumo na mabadiliko ya uendeshaji wa klabu hiyo. Amesema yuko tayari kukaa meza moja na mwekezaji huyo ili kuweka mambo sawa kwa maslahi ya klabu yao. Amesema sina tatizo na Mohamed Dewji, ndio sababu nimesema akitaka tukae mezani nitafanya hivyo, na si Mo tu, hata akitokea mwekezaji mwingine yeyote Simba anayetaka naye mezani kwa maslahi ya klabu hiyo. Lakini pia hiyo amesema hivyo kama Mohamed Dewji atapenda aje tuzungumze, kikubwa ni mipango na maendeleo iwe wazi na kila mwana Simba ayafahamu hayo, amesema mzee Kilomoni wakati akifafanua. Mabadiliko ya Simba ni ya watu, sio ya watu, sio ya mtu mmoja, yanahitaji msukumo pamoja. Jambo kwenye wengi pana mengi, wengine waongo, wengine wa kweli na wengine watazamaji. Haya amesema mzee Kilomoni. Lakini pia amesema kama Mo atakuwa tayari kukaa meza moja ya mambo yatakayozungumzwa naye ni msimamo wa serikali ambao unataka klabu ya Simba kuwa na wawekezaji kuanzia watatu na kuendelea, ambako watagawana asilimia 49 ya hisa. Lakini kia kubwa kingine ni klabu haiwezi kuwa na mwekezaji mmoja pekee katika asilimia 49 za hisa. Mwongozaji tunayepewa ni kwamba wawekezaji wasiopungua watatu watagawana asilimia 49 na hisa asilimia 51 zitakazobakia zitakuwa ni za wanachama, na kila mwekezaji atakayehitaji kuwekeza Simba, msimamo wa serikali ndio huo. Lakini alipoulizwa kwa nini yeye asimtafute Mohamed Dewji, aliweka hilo mezani kuweka mambo sawa kwa maslahi ya Simba. Kilomoni amesema hawezi kufanya hivyo. Mo ni mwanangu kiumri, pamoja na kwamba anataka kuwekeza Simba, hivyo siwezi kumtafuta, ili akitaka tukae pamoja tuyajenge ya Simba basi anitafute mimi ili tuweze kufanya hivyo, lakini mimi binafsi siwezi kumtafuta Mo. Hayo alimaliza kusema tutafikia mwafaka kwenye hilo. Aliendelea kusema kuwa Mo akinitafuta mimi sitokuwa na kubwa la kulifanya. Lakini alifunguka kuhusiana na kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Wiki kadhaa zilizopita, picha za Kilomoni akiwa na Rais John Pombe Magufuli JPM zilisambaa kwenye mitandao ya kijamii, ambako Kilomoni ameeleza alivyokuwa hadi kukutana na rais. Rais alikuja kwenye mazishi ya mke wa kijana wangu ambaye ni katibu msaidizi wa Chama cha Mapinduzi Zanzibar. Amesema walipokutana akazungumza, lakini mazungumzo baina ya rais hayamhusu mtu mwingine yeyote. Mdhamini huyo wa mali ya Simba amesema fukuto linaloendelea hivi sasa kati ya mwenyekiti Swedi Nkwabi na Mohamed Dewji ni swala ambalo anaamini litapita, kwani kikubwa ambacho Nkwabi amemweleza kimeibua sintofahamu ni kutaka mipango na maendeleo iwe wazi. Ila yeye yote hayo hakuna shaka yatapita. Kila kitu kitakwenda sawia bin sawia, klabu yetu itapata mwafaka wa jambo hilo. Hayo alimaliza kwa kuzungumza mzee Kilomoni wakati akielezea kuhusiana na mikakati pamoja na mipango na nini anachokitaka mpaka sasa, ili mambo yaweze kuwa sawa kuhusiana na hati, lakini pia kile kinachodaiwa na uongozi wa Simba Sports Club. Mimi ni Kevin Nova, karibu uweze kuacha maoni yako kuhusiana na taarifa ile uweze kuisikia, lakini baada ya hapo pia hakikisha una subscribe na endelea kubonyeza maandishi mekundu kwa ajili ya kupokea taarifa nyingine mbalimbali, lakini pia bonyeza alama ya kengele ili uendelee kuwa sehemu sahihi ya familia ya Dream Online TV na upate taarifa na kupokea taarifa sehemu zote mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Tukutane wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai wa Mwenyezi Mungu, pale atakapotujalia uhai tuweze kufuatilia taarifa zingine mbalimbali zinazochukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Asante na uwe na wakati ulio mwema.